Naitwa Rajab Ibn Hamisi, watu wengi wakiniita Ganzi Mjarabu. Mimi ni mwenyekiti wa UWABIATA Taifa, umoja wa watengeneza bidhaa asili nchini. Ofisi yetu ipo Morogoro Kichangani, pia ipo Dar es Salaam mtaa Nyamwezi na Mkunguni. Uwenyekiti huu nimeupata kutokana na ukurugenzi wangu wa MUTRIB Herbals and Herbalist. Huwezi kuwa kiongozi wa tiba asili kama utengenezi dawa. Hivyo mpo hapa kwa mkurugenzi wa MUTRIB Herbals and Herbalist, ni mmoja wa kongwe katika tasnia hii. Takriban naweza nikawa na miaka 40 nafanya shughuli hii. 70% wanaanza kwenda kwa tiba asili. Hivyo serikali ikakaa na sisi ikatutaka tuboreshe dawa zetu ili zipendeke kwa watu. Kwa mfano, unaweza ukaiona dawa hii, unaweza ukasema imetengenezwa ni dawa ya kizungu, lakini dawa ya asili. Sasa serikali ikatuambia dawa hizi zenu ziwekeni katika vifungashio, dawa hizi zenu ziwekeni katika boksi, dawa hizi zenu mzipe majina, mzipe address, kwa sababu mtu ikimsaidia ajue dawa iliyomsaidia ni dawa gani, mtu ikimdhuru ijulikane ni dawa gani. Ndio maana hapa kila mtu anaonyesha dawa zake, na haya ni mapinduzi makubwa ya nchi. Hatuna budi kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuwezesha hivi. Kwa sababu gani nasema inatuwezesha? Inatupa semina, SIDO inatoa semina food process. Na sisi watu wa tiba asili zamani tulikuwa utamaduni, leo tumeletwa Wizara ya Afya, na Wizara ya Afya ndio wanaohusika na mambo ya vyakula. Sasa SIDO wana food process, tunakwenda kujifundisha namna ya kuandaa tena kwa bei rahisi. Muhimbili nao wanatufundisha japo kwa bei kubwa, na tunalalamika sana kwa sababu Muhimbili kujifundisha kwa siku 7, kwa maana Jumatatu mpaka Ijumaa shilingi 400,000. SIDO kujifundisha kwa siku 7, kwa maana ya Jumatatu mpaka Ijumaa kwa shilingi 150,000. Sasa natumia fursa hii kuwaomba watu wa Muhimbili, tunao hapa kina Benson, nimemwona Pasi na wengine watakuja, wapunguze ili watu tuweze kuboresha dawa zetu. Pia watu wa dawa si watu wenye kudharauliwa, wana mchango mkubwa kwa serikali tena sana kwa sababu wao ndio walotoa dawa za corona na watu wakapona. Wana mchango mwingine baada ya kupata leseni ya tiba mbadala, wanapata leseni ya halmashauri pamoja na kwenda TRA, na wana mashine. Wengi wetu tuna mashine za kutolea risiti. Huu ni mchango. Vile vile serikali haijatutupa kabisa. Wakati ilipoanzishwa mchakato wa kupima, kipimo kilikuwa 1,200,000. Tukakaa na mkemia 1,200,000 kwa kupima dawa moja, watu hawana. Kemia ametupunguzia sasa hivi kupima dawa 150,000, 350,000, kupima dawa 350,000 badala ya 1,200,000. Hakuna mapenzi makubwa ya serikali kwa watu wao kama hayo. Sababu na pia mkemia mkuu ametuambia unaweza ukatoa shilingi 50,000 ukapimiwa dawa yako, alafu ukawa unapeleka 50, unapeleka 50 mpaka ikafikisha 350,000. Hii ni fursa ambayo nataka watu waitumie fursa hii. Jambo lingine ambalo tunaishukuru serikali yetu, imeondoa ule uwekezaji. Kwa maana zamani mtu mwenye kiwanda cha dawa anatakiwa awe na vyumba 11. Chumba sijui chumba cha reception, chumba sijui cha first aid, Chumba sijui cha mapo cha yani vyumba kibao, vyoo viwili, mpaka first aid. Wewe unatengeneza dawa mtu na mkeo, ukiugua uende katika chumba cha first aid cha nini hicho? Kwa hiyo tumeishauri serikali na yenyewe ikatusikiliza. Hata ukiona vyumba viwili ukakata hapa reception, hapa pa kuwekea lebo, hapa hivi na choo chako hata kimoja, sio lazima viwili. Basi serikali imeturuhusu kuliko ile mlolongo za 11. Naona kwa hili serikali inatusapoti kwa sababu inatusikiliza na tupo vizuri vizuri kwa hakika. Na dawa zetu watu sasa wanaanza kutumia dawa zetu, lakini kuna changamoto ambazo zinatokea kwa sisi waganga ambao tumepata bahati mbaya. Waganga tumepata bahati mbaya, kila anaponyofolewa mtu kiungo, watu wote na nyinyi waandishi wa habari ndo ni waganga wa kienyeji, waganga wa kiasili, wote mpaka na nyinyi na tuseme waandishi wa habari, yaani watu wote wa kada yote.
Tunalitatua vipi hilo?
Sisi sio hatufanyi mambo haya, hatufanyi wanaweza wakawepo wawili watatu wakafanya hivyo, lakini sio watu wote. Sasa ajabu, mwaka huu amepatikana mtu wa kiroho. Sasa mnasemaje wananchi, mnasemaje? Mwaka huu amepatikana mtu wa kiroho na yeye yumo Bukoba huko. Sasa yeye na wenye mganga wa tiba asilia. Kwa hiyo sisi tunajitakasa, sisi hatufanyi hivyo. Wabaya wapo. Sasa akitokea mmoja ndio basi watu wote waganga wa tiba asili mtatuwanyoshea vidole na wakati sisi ni wazazi wenu. Hilo hatupendi. Mwisho na kushukuru sana kwa kuja kututembelea bila kinyongo, japokuwa wengine mnasema mkiondoka hapa hawa ndio wanaonyofua watu. Sisi hatupo hivyo mabwana. Watumie dawa hizi, watumie dawa hizi, kwa sababu kidonge cha kwanza kutengenezwa kimetengenezwa mwaka 1911, ndio kidonge cha kwanza, si unaelewa? Sasa kwa nini kidonge cha pili kutengenezwa mwaka 1925? Sasa hapa katikati walikuwa na watu wanatumia dawa gani? Watu walikuwa wanatumia dawa gani? Sasa kidonge kimoja kimetengenezwa mwaka 1911. Kwa maana hiyo hata Wajerumani walipokuja katika nchi hii walikuwa hawana kidonge. Ofisi ya mkemia mkuu imeanzishwa mwaka 1897 pale Magogoni. Walikuwa hawana kidonge tangu 97 mpaka 1911, ni miaka karibu 15 hawana kidonge. Kimekuja kutengenezwa kidonge cha pili mwaka 1925 wakati wa Waingereza. Kwa tudumishe kutumia dawa hizi, na kuombeni wananchi tudumishe kutumia ndio dawa za asili. Leo hospitali wenyewe wanakiri ugonjwa huu vipi, hebu nendeni kwa Waswahili wale. Kwa hiyo wito wangu watu watumie dawa zetu na watutakase na mambo ambayo yanafanywa na wenzetu. Nafikiri ni hivyo. Nakushukuru sana, asante sana.